Ukipewa nafasi ya kumchagulia klabu ya kwenda kuitumikia kwa sasa, namzungumzia Kylian Mbappé. Pengine labda wewe ungetamani aende katika klabu gani ukiachana na PSG ambayo kwa sasa anaitumikia? Sasa sikiliza hiki ambacho kinatoka kwa Wayne Rooney, aliyewahi kuwa mshambuliaji wa klabu ya Manchester United, lakini pia timu ya taifa la Uingereza. Yeye ameamua kufunguka akisema kwamba kutokana na kiwango ambacho anakionyesha Kylian Mbappé na njaa ya mafanikio, anasema kwamba PSG sio klabu sahihi kwa yeye kuendelea kuitumikia kwa sasa. Katika timu ambazo amezitaja kwamba zinaweza kumpa mafanikio kulingana na kiwango alichonacho, ameitaja Manchester United, lakini pia ameitaja klabu ya Real Madrid. Namnukuu hapa, Mbappé ni mchezaji mzuri, lakini PSG hapa mfai. Nadhani anapaswa kwenda klabu kama United ama Real Madrid, amesema Wayne Rooney. Itakumbukwa hivi karibuni Mbappé aliwanyong'onyeza mashabiki wa klabu ya Real Madrid, na hiyo ni mara baada ya yeye mwenyewe dakika za mwisho kabisa kuamua kubatilisha uamuzi wake wa kutaka kwenda kuitumikia klabu ya Real Madrid, ambao iliripotiwa kwamba kulikuwa tayari kumekwisha kukamilika karibu kila kitu, lakini dakika za mwisho sana, wakati dirisha la usajili linakwenda kufungwa, lile ambalo sasa lilikuwa linaruhusu kuanza kwa msimu huu hapa, PSG wakatangaza kwamba wamembakisha Kylian Mbappé kwa dau kubwa, lakini pia na kumpa madaraka makubwa, yeye ndiye achague wachezaji gani ambao anataka kucheza nao na mengine chungu nzima. Hata hivyo, hapa katikati taarifa nyingine zikatoka kwamba wapo katika uhusiano mbaya, kwa maana ya Kylian Mbappé pamoja na mabosi wake, ingawa yeye mwenyewe hakuwa ameweka wazi kuhusiana na hilo, na hata katika kombe la dunia ameonekana akiwa pamoja na El Khelaifi. Huyu ni rais wa klabu ya PSG, na pia Khelaifi mwenyewe akasema kwamba hawana mpango wa kumwachia Mbappé wala Lionel Messi. Na mtazamo wote kuhusiana na hiki ambacho amekisema Wayne Rooney, tupe mtazamo wako hapo chini na sisi pia utatufikia.